Nazoleta sijaridhika nazo. Maisha ya kijijini mwenzenu nimechoka. Haki ya Mungu walai. Haya maisha ya kijijini yanaendaje endaje? Kwani humu ndani naishi na ndondocha au na majini? Yaani unga nimeacha umekoma humu. Leo nakuta umekoma humu. Ah, sielewi. Yaani hili swala nitalifanyia kazi. Sasa hapa ni mwendo wa kula uji tu. Asubuhi uji, mchana uji, usiku uji, mpaka mazingira yatakapokaa sawa. Ah, bwana Mzungu, karibu.
Ah, niambie. Safi vipi?
Karibu sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie kaka bwana Mkwele.
Freshi.
Mambo mengine vipi?
Tupo tupo.
Harakati.
Ah, kama unavyotuona, nilikuwa najiandaa hapa ili nikaendelee na mishe zangu za mambo ya kazi kaa kufukua mkaa nini, tunajua mambo ya maisha yenyewe kijijini hapa.
Ah. Ndio. Sasa mimi bwana kuja kwangu huku bwana kuhusu kazi yetu ile. Manake nimeona kimya toka asubuhi mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Nafika hapa wewe unasema wewe unaenda kwenye kufukua mkaa. Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa hapo hapo nilikuwa na ombi moja.
Eh.
Karibu kwanza. Karibu.
Ah.
Karibu tukae hapa.
Mimi nimeshafika bwana.
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Tena nilikuwa nataka nije huko kwenu kwa sababu nina shida moja. Karibu, karibu, karibu.
Sasa haya ndo mambo gani tena?
Ndio siti zetu. Ah, umekuta nimemaliza kaka.
Ah, haina shida.
Karibu sana. Karibu.
Sasa huyu bwana huyu mazingira haya mpaka lini haya?
Karibu sana.
Huyu bwana huyu mazingira mpaka lini? Kaka.
Kaka.
Vipi sasa?
Nashukuru sana kwa kunitembelea. Ila kaka na shida. Hebu niazime simu yako mara moja.
Simu?
Nataka nimpigie kaka kutoka huko mjini.
Kwani wewe simu yako imezima chaji?
Ah, mimi sina simu kaka. Mazingira yangu mabaya sana.
Basi sawa, ngoja basi nikupe simu. Sasa salio lenyewe sijui lipo kweli humu. Ngoja kwanza niangalie kwanza. Salio lipo. Hii hapa.
Lipo eh?
Eh.
Halo?
Kaka.
Habari za huko kijijini?
Huku salama tu kaka, sijui za huko mjini.
Safi. Tunashukuru Mungu anasaidia, tuko vizuri. Amani kabisa. Vipi bi mkubwa anasemaje?
Ah, bi mkubwa anaendelea vizuri kidogo, alikuwa anasumbuliwa na miguu tu, ila sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio.
Sijui wewe huko Kaseli anasemaje?
Kaseli ni ya jambo, tunamshukuru Mungu. Mungu amemaliza chuo, yupo tu nyumbani.
Wewe tatizo kubwa huu hupatikani kwenye simu. Ah, basi haina shida.
Sasa kaka,
Ndio.
mimi maisha ya kijijini nimeshindwa, nataka nije huko mjini.
Bwana mdogo, sema kweli tu umeniwahi, sawa? Hata mimi mwenyewe nilifikiria wewe huku uje mjini kwa sababu mimi nilikuwa nimekufungulia ofisi ya uwakala, sawa?
Sawa sawa kaka.
Kwa hiyo umeniwahi. Wewe sijajua nafasi yako ya kuja huku ni lini?
Mimi kaka, hata kama ukaniambia nije sasa hivi.
Sasa vizuri kwa sababu muda umeenda, njoo kesho, sawa?
Sawa sawa.
Nauli unayo?
Nauli kaka mimi ninayo.
Bwana nipe simu yangu bwana, unamaliza salio bwana wewe bwana. Wewe vipi bwana, hebu lete simu.
Kaka. Unajua wewe kaka, unajua wewe bwana Zungu, una roho ngumu sana.
Ndio. Sasa leo ngumu kivipi?
Siku zote nilikuwa nakuvumilia tu.
Eh? Nini sasa?
Huyo mimi ni kaka yangu.
Nini sasa?
Nataka niende mjini.
Umeshaongea naye. Tatizo liko wapi sasa?
Mimi nikienda mjini, huu msauzi nakuachia wewe.
Ah. Wewe acha mambo yako bwana wewe bwana. Msauzi.
Naendaje mimi mjini bila kukuachia wewe? Huu msauzi namwachia nani sasa?
Unaniacha?
Wewe ndo rafiki yangu mimi Zungu.
Unaacha msauzi? Acha mambo yako bwana. Eh?
Ah.
Ah wewe.
Mimi nataka niende na nimempigia simu hapa. Ameniambia hata kama leo.
Hata kama sasa hivi unaingia mjini.
Hata kama sasa hivi. Ila nimemwambia naenda kesho.
Au sio? Sema nini? Mimi bwana nashukuru kwa kuniachia mjengo.
Mjengo nakuachia wewe hapo.
Haya sawa, haina shida. Hebu subiri kwanza. Nikacheki cheki kwanza.
Msauzi nakuachia wewe hapo msauzi.
Ah ah.
Sasa kaka bwana Mkwele, mimi bwana nataka nikuache, lakini sasa sema nini? Wewe bwana, wewe unasema kesho unatoka.
Ndio.
Ila sasa mimi ninachokihitaji twende tukamalizie kufukia mkaa ule kule.
Ah, kuhusu hilo halina shida, ila inatakiwa tuende turudi mapema.
Ndio.
Nataka nije kufua vinguo vyangu ili kesho niende mjini. Alafu hivi viatu hivi uniazime.
Ili mjini. Ah.
Nataka niende navyo mjini.
Na viatu kabisa.
Uniazime viatu.
Basi haina shida kaka.
Twende tuongozane.
Fanya haraka haraka bwana, muda unaenda bwana wewe bwana.
Halina shida.
Sawa, ngoja nimwite mwanangu Catherine nimwelekeze kwanza kuhusu swala hili. Catherine mwanangu. Catherine. Hebu njoo mara moja. Ha? Ndongo gani umevaa hivi? Yaani wewe unasahau kabisa kama upo na baba yako. Unavaa vinguo vifupi kama namna hii, vifupi kama hivi. Maana yake nini? Sipendi. Hapo unajua sasa ni mtu mzima. Hebu toka badilisha nguo. Hapo uje, fanya haraka. Nibebe na maji. Watoto wanaozaliwa kizazi cha 2000 wana matatizo kweli. Watu kunichukuliaje mimi? Ah. Nguo gani? Hebu kaa hapo kwanza. Kaa hapo. Unajisikiaje unapovaa nguo nzuri ya heshima, umependeza? Unajisikiaje? Mimi ni baba yako mwanangu. Usipende kujiachia kama uko na wenzako huko, watoto wenzako. Ninapokuwepo hapa mimi nyumbani, sipendi univalie hivyo vifupi vyako, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Alafu pia mwanangu Catherine, wewe ni mkorofi. Sasa mwanangu Catherine,
Baba.
mimi kukuita kote nitaka kukueleza kwamba baba yako mdogo amenipigia simu kule kijijini. Ameniambia anataka kuja mjini kwa sababu mazingira ya kule mjini kijijini ni mazingira magumu sana. Kwa hiyo kukuita kote huku mwanangu, nikutaka kufahamisha kwamba baba yako mdogo anakuja kesho. Na mwanangu ni mkorofi sana wewe Catherine.
Hapana baba.
Nakujua mimi nimekuzaa mimi mwenyewe.
Nimeacha.
Wewe ni mkorofi. Sasa baba yako mdogo akifika, jitahidi kujirekebisha. Yule ni baba yako kama ilivyokuwa mimi, mama mmoja baba mbalimbali. Tumepishana kwenye baba tu. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa baba.
Unaweza kwenda kuendelea na kazi yako. Yabebe tu na haya maji. Mimi natoka naenda kazini, sawa?
Simu yenyewe kwani inasalia?
Ah, sijajua.
Inaita. Wacha kupokea.
Au yupo kwao.
Halo. Mambo? Mzima, sijui wewe uko. Safi, si tupo. Tumekumisi. Uko nyumbani ama umetoka? Basi tunakukuta sasa hivi, tunakuja mwali. Maana tuko kukumisi huko. Haya, poa. Shoga yangu yupo.
Kwa hiyo
Tujiandae tuondoke.
sasa sikia, hapa hatuna muda wa kuchelewa chelewa, sawa? Hapa ni kutoka kwenda huko huko.
Haya wewe, si tunatoka. Huo mchele chambua upike. Mboga iko pale pale. Umesikia?
Tena sio inaonekana mtu anatoka hapa na wewe unaacha kuchambua mchele unatufuata.
Sawa.
Hiyo tabia siipendi.
Fanya kazi, pika hapo, sawa? Sawa.
Jiandae tuondoke. Maana mimi ndo niko tayari kila kitu, nataka niende niwahi. Vikoba, si unajua wanajeshi.
Saa 10 hiyo.
Ndio hivyo.
Sasa na vipi kuhusu kile kipochi tunafanyaje? Tunaondoka nacho ama tunaacha?
Nakibeba kuna maokoto yangu. Ndugu yangu, kanichukulia ndugu wangu, kibati yangu.
Dada, kila kitu. Dada, kila muda na wewe si unyanyuke, kwani shida nini? Hujui kutembea wewe? Au wewe mkuumisha kwa mtoto mdogo? Fanyaga haraka huko tuondoke bwana. Ah.
Unayo? Asante ndugu yangu, bye.
Sikia nakwambia kitu. Ukimaliza pale kuchambua, ukishapika, ndani hamna maji, sawa? Inakupaswa uende kisimani. Sawa.
Ah, baadaye nitakupa zawadi.
Afande! Hii ni hasili ya kuwa mwanajeshi. Sasa kuanzia leo hii nikipata kazi nyingine tofauti na hii. Nani tena? Nipo kwenye mission hapo afu mnapiga piga tu madebe yenu haya inakuwaje kwani huko? Hapo nyinyi mnasumbua sumbua nyinyi inakuwaje kwani?
Habari yako?
Sasa vipi hali?
Safi mzima.
Mzima hapa sijui nyinyi?
Mbona muda wote tunagonga afu utokei?
Ah, nilikupo kidogo nafanya fanya usafi kwenye vioo, si unajua?
Kwani una matatizo kuto kusikia vizuri ama?
Tuna shida
Hapana, ila si unajua ukiwa busy sana na kazi afu kuna baadhi ya vitu unakuwa na yaani akili inakuwa inachanganyikiwa, unakuwa na mambo mengi sana katika nyinyi akina nani?
Ila
rafiki zake Catherine tuna shida naye.
Kathleen.
Ndio.
Kathleen. Okay, poa, subiri nifunge geti maana bosi wewe yaani mazingira yake ni mtata mtata sana.
Kwa hiyo wewe siku zote tunakujaga hapa utuoni mpaka ufunge geti eti ukatutia alafu ndo urudi.
Ah, hapana. Sijawaamini sana. Subiri kwa sababu yeye anafanya kazi huko. Kwa hiyo nikamwita dakika moja, nipende dakika moja.
kuto kuamini, subiri. Kuto kuamini ina maana unamaanisha nini?
Ngoja nikamwite kwanza maana bosi ananigomea gomea sana, umeona? Sasa mazingira ya bosi, wewe acha tu, wewe acha tu yani, wewe acha tu. Da. Ah, ungejua mazingira ya bosi jinsi alivyo, usingeongea pojo pojo kama zile. Ngoja nikamwite sister.
Ubaya ubwela, we uogopi za umu tu.
Catherine! Kuna wageni wako huko nje wanakuita.
Jamani Boika, wageni kutokea wapi tena?
Ah, wamesema wametoka mtaa kati hapo, ila wamesema wataongea siku nyingi sana hujaonana, kwa hiyo wanakuja kukusalimia, sio kutafuta kwenye simu.
Haya, twende. Sasa wale wako nisumbue.
Hapana, sio kusumbua sister. Wapo huko.
Wow, jamani, karibuni jamani. Karibuni sana.
Asante.
Jamani, mbona bonge la surprise? Karibuni.
Asante mwaya.
Jamani, karibuni.
Asante mwaya, tumekaribia.
Karibuni sana.
Asante.
Aya, niwaletee vinywaji gani jamani?
Katutie tu soda tutakunywa. Tutaridhika mwaya.
Karibuni lakini.
Aya, asante.
Umekuwa mama mwenyewe sasa hivi.
Ah, na niangalia kwa uoga tu.
Hey. Uko uoga wapi wewe? Mwili kaa nyumba. Kwani kuambia vitu ubaya?
Sasa wewe na yule mna tofauti gani?
Wewe
Shoga yangu, unamwambia mwenzio tukaenepa. Wewe na yule mna tofauti gani?
na wewe ushaanza maneno yako.
Labda yule nyuma mashawa.
Jamani, soda hii hapa.
Oh, asante.
Karibuni sana.
Asante mwaya.
Haya jamani, nipeni habari pambe za mtaani, kwa maana nishakuwa mama wa ndani sasa hivi.
Sikualiki.
Na wewe hata utembei.
Majukumu shoga yangu, kama unavyoniona.
Majukumu gani kwa muhaya?
Nanenepa tu humu ndani.
Majukumu kwa muhaya wewe.
Jamani, majukumu. Sasa hivi na majukumu jamani, hamwezi amini.
Sasa ujue sisi hatujaja na mambo mengi sana. Ni lengo tu kukwambia kwamba hapo kwa mama Juma kuna pati leo. Sasa sijajua kama unaweza kufika ama la.
Shoga yangu. Kwa hiyo hata sikudanganya. Kwa mazingira leo kwa ndani humu. Wewe acha tu. Hapa penyewe baba siku ametoka kunipa taarifa kuna ndugu yake anakuja huku kutoka kijijini, anakuja hapa. Kwa hiyo inabidi nifanye maandalizi, niandae chakula, niweke mazingira safi. Kwa hiyo nafasi ya kutoka kwa kweli haitawepo. Kachezani tu na pango.
Shoga yangu. Mambo yalivyo huko, wewe unasema eti mtu wa geti kali. Baba yako si kuna mgeni. Haya, si tunaenda. Nenda zangu kwenye shughuli, nikitoka hapo mwenyewe vikoba. Wewe kaa humu ndani kama mfungwa. Si tuende zetu huko.
Haya bwana, mimi nimewaelewa, lakini ndio kama mnavyojua mazingira hapa nyumbani magumu kwa sasa hivi. Yaani mimi ndio mama, mimi ndio baba. Kwa hiyo kutoka inakuwa ngumu. Kwa hiyo nawaomba tu mkaniwakilishe. Najua watu watashangaa pacha wenu yuko wapi, lakini ndio hivyo.
Sawa, hayo maneno siku nyingine unaongea kama hivyo ulivyozungumza. Maana kama leo umesema kwamba sijui umepewa hela uandae mazingira kwa kuwa babako mdogo anafika, na kesho tena tutakapokuja utasema oh, basi mimi nimetumwa naenda sehemu fulani.
Hamna bwana.
Simu yangu inaita.
Leo
Ngojeni kwanza. Si ndio lile danga?
mambo yetu haya.
Mikopo shoga yangu.
Lichuna shoga yangu.
Halo. Mambo? Uko nyumbani? Haya poa, tunakukuta. Shoga yangu, kwa heri.
Ndio hivyo yani. Mnaniacha mwenyewe.
Tukuachana nani? Wewe si utoke?
Haya jamani, mimi hata siwatoi.
Sawa.
Naendelea na kazi zangu, kwa hiyo tutawasiliana tu.
Mungu akipenda tutaonana siku nyingine.
Haya, mimi nitawatembelea mimi.
Wewe. Haya, bye.
Karibuni tena jamani.
Haya.
Ken. Sasa hizi basi.
Fresh kama kawa.
Poa poa.
Mission yaje?
Kama kawaida.
Vipi?
Na shida mara moja.
Yeah.
Uniazime simu yako, nataka nimpigie blaza ili unifikishe.
Ah. Poa.
Blaza. Ndo nimefika hapa, niko na bodaboda. Haya haya huya. Haya sawa.
Oya. Kama kawa. Mimi mwenyeji wa hapa. Ah, hapo napafahamu hapo. 2000 bei yake hapo. Haya poa. Twende.
Boda boda, malipo yetu shilingi ngapi rafiki yangu?
Hapa ni 2000 bei yake.
Ah, kutoka stendi kuja hapa rafiki yangu shilingi 2000.
Tatizo blaza, mafuta yamepanda bei.
Ah!
Masheri kwenyewe hamna mafuta sasa hivi.
Basi haina shida. Nipe change.
Kwa hiyo mafuta ya kidee mwanangu yanatuunguza.
Bwa mdogo, vipi? Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Nipe nikupokee begi mdogo wangu.
Change yetu hii hapa.
Ah. Poa poa.
Fresh.
Karibu sana bwana, karibu.
Asante.
Ehe.
Asante sana.
Basi twende.
Ah, umenenepa. Kafu. Nakukubali sana, yaani mdogo wangu bwana. Wewe mbona unalia? Eh? Mbona wewe unalia? Vipi? Nini? Ongea kama mwanaume bwana, eh? Mbona unalia?
Rafiki zake sister ndani wampita hapa.
Kwani hujawazoea rafiki yangu? Alafu nilikwambia sipendi ulielie. Mimi nataka nikupe mshahara, mshahara uongezeke. Kaa kwanza kimya nikuelekeze basi.
Kama kazi yenyewe ndio hapa mimi basi.
Ngoja kwanza basi nikuelekeze.
Kwanza mimi basi mimi nanuka mavi sio nini.
Sasa unasikia mwanangu? Unasikia? Hayo yote niachie mimi. Sasa rafiki yangu nyamaza kwanza basi. Kelele kwanza basi.
Nini?
Nyamaza. Futa kwanza machozi. Sasa achana kwanza. Mwangalie kwanza, mwangalie kwanza. Huyu ni mdogo wangu. Sawa? Huyu ni mdogo wangu ambaye nilikuelekeza siku moja kwamba kuna mdogo wangu yuko kijijini.
Ndio.
Basi nyamaza kwanza, eh? Nyamaza kwanza.
Nauma bwana, nauma bwana.
Alafu huu mwezi huu nakuongeza mshahara. Mimi nataka wewe ukae kimya, sawa? Mimi nitaenda kumsema humo ndani. Nisikilize basi ninachokizungumza. Huyu ni mdogo wangu. Ametoka kijijini. Kwa hiyo utakuwepo naye hapa nyumbani. Sawa? Hayo yote nitaenda kumkanya ndani humo mtoto wewe, sawa? Kwa sababu hawezi kukunyanyasa wewe. Wewe anakujua nimekutoa wapi mimi? Nilikokutoa wewe hakujui. Sawa? Na ndio maana kila siku namwambia Catherine, sitaki habari ya kunyanyasa watu wangu. Nyamaza, hilo limeisha, sawa? Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu, mtakuwepo wote hapa. Mtakuwepo wote. Kwa hiyo nahitaji sana ushirikiano. Sawa?
Karibu brother.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Boyka bwana.
Salama kabisa.
Salama.
Za kijijini.
Rafiki yangu Boyka.
Tupo.
Asante.
Karibu sana.
Basi ngoja tuingie ndani, rafiki yangu. Yaani katika watu naokubali ni wewe. Sasa sipendi ulielie.
Hilo mwambie nani sister bwana amuelekeze bwana rafiki zake, sio tabia sio nzuri bwana.
Haya bwana, sisi ngoja tuingie ndani basi.
Da.
Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Ajisikie huko nyumbani. Ngoja nimuite mwanangu. Catherine mwanangu. Catherine. Njoo mwanangu. Baba yako huyu.
Wow, baba mdogo. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Baba karibu. Karibuni.
Umemwona tulivyokuza?
Asante. Umejitahidi sana kaka.
Na ameshamaliza chuo.
Umejitahidi sana.
Kwa hiyo hapa anafanya harakati tu za kumfanyia mpango wa kazi ili mambo mengine yaende.
Asante.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho.
Hapa ndo nyumbani na ujisikie huru.
Asante sana.
Jisikie huru. Karibu tukae. Choka. Kwa ndogo. Mbona kaa chini? Kaa kwanza hapo. Jisikie huru bwana, uko nyumbani hapa. Nyumbani kwa kaka yako.
Asante.
Unakaa chini tena?
Nilikuwa sijui.
Jamini.
Asante sana.
Tuko nyumbani hapa.
Asante.
Mdogo hapo ulipo mbali sana. Kaa kwanza hapo tuongee vizuri sawa. Unajua nimekuacha huko nyumbani bwana mdogo wangu. Nimekumisi sana yani.
Asante sana.
Sana.
Asante. Ila kaka, umejitahidi sana.
Marehemu baba alinipa usia nipambane niwapambanie na nyinyi. Nijipambanie mwenyewe niwapambanie na nyinyi. Nikizembea hata nyinyi mtakufa njaa.
Ya kwako
Hii ni ya kwangu ndio.
umejitahidi sana kaka.
Hii.
Hongera.
Usijali. Catherine.
Beba.
Hebu njoo kwanza. Umeenda kuweka begi, umekaa huko huko moja kwa moja. Maana yake nini sasa? Kamwandalie chochote kitu baba yako mdogo, ikiwa juisi, ikiwa nini, au muulize mwenyewe anahitaji nini. Sema kuna chochote kimepungukiwa humu ndani?
Hapana.
Matunda gani mwanangu ambao unayapenda wewe nikubebee nikirudi?
Parachichi na passion.
Sawa, kama nilivyokuambia, sawa. Mimi sitachelewa sana. Nakuja kumleta tu huyu baba yako mdogo, nawahi kazini. Baadaye hivyo vitu vyote nitakurekebishia, sawa?
Sawa baba.
Maelekezo ambayo nitaka nikuelekeze ni kuhusu, unabidi umpe lile shati langu la mistari mistari ile, umpe abadili badili nguo kidogo, si unajua? Umuoneshe choo cha kwenda kuoga, abadilishe nguo, kisha hapo muandalie chakula. Sawa?
Sawa.
Basi nikuache uendelee na majukumu yako. Mimi sasa hivi naondoka.
Lakini baba, unaonaje iko chakula cha mchana tukaja kula wote, mimi wewe na baba mdogo, ili kumfurahisha mgeni na ajisikie kama yuko nyumbani?
Mwanangu, mimi nina kikao cha ofisi. Kwa sababu hizi siku mbili tatu hizi nilikuwa bize bize sana na mambo yangu tu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo nawahi kwanza huko kwenye kikao, chakula cha jioni tutakula wote. Si unajua nisipofanya vile wewe huwezi kula, sawa? Hauwezi kusoma. Hapo ulipo umemaliza chuo, natakiwa nikufanyie mipango upate kazi.
Sawa baba.
Sasa mimi naondoka. Wadogo, tutaongea baadaye.
Sawa. Sawa kaka.
Baki na mwanao. Ukiona uko mpweke sana unaweza kutoka pale nje ukaongea na yule mlinzi, sawa?
Mlinzi hapo.
Mwanangu, mimi naenda. Utamuuliza baba yako kinywaji anachokitaka, sawa?
Haya baba, safari njema.
Haya, sawa.
Baba mdogo, karibu.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Nashukuru kupajua.
Umetukuta.
Asante.
Kwa hiyo baba mdogo, nikuletee kinywaji gani?
Napenda sana togo.
Togwa. Hii baba mdogo, hapa mjini hamna togwa. Hapa kuna juisi ya matunda na vikokakoka hivyo.
Hakuna hata maboga maboga hivi. Napenda sana maboga maboga.
Ah, baba mdogo.
Basi kama hivyo vyote hakuna, chochote kiniletee nitakunywa tu.
Sawa baba mdogo.
Asante.
Ila karibu.
Asante sana.
Mtoto wa kaka, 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 mtoto wa kaka.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza, siku kaka akijua itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
Mtoto wa kaka, mtoto.